Kampuni ya Total imeeleza kufurahishwa kwake na kuimarika kwa mazingira ya kufanya biashara nchini. Akizungumza Ikulu leo Disemba 5 baada ya kukutana na Rais John Magufuli, Rais wa kampuni ya mafuta ya Total Momar Ngua ameeleza pia kufurahishwa na ushirikiano wanaopata kwa Rais John Magufuli na serikali yake katika miradi wanayotekeleza nchini.
We discussed at length about the projects of Total in Tanzania.
Namshukuru Rais kwa ushirikiano anaoonyesha kwa mradi wa bomba la mafuta tunaoendesha nchini Tanzania.
President for the support of his administration in the project we are conducting in Tanzania, the pipeline project.
Tumezungumzia pia miradi ambayo tungependa kuifanyia Tanzania siku zijazo. Tumetiwa moyo sana na kile tunachokisikia kutoka kwa Rais.
We talked with the president about future project we'd like to carry in Tanzania.
Amekuwa akiunga mkono na kutoa ushirikiano kwa yale tunayoyafanya. Timu ya wataalamu wa Total watakuwa katika wiki na miezi ijayo ili kuona jinsi ya kukuza ushirikiano na Tanzania.
We've been very encouraged by what we've heard from the president. He's been very supportive.
Tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika mazingira ya kufanya biashara hapa.
The government is very supportive.
Nimekuwepo hapa kwa siku mbili na nimekutana na wafanyabiashara na nimemweleza Rais kuwa nimeona mabadiliko makubwa ukizingatia kuwa mimi ni mzoefu wa kufanya biashara katika eneo hili.
The teams of Total will come in the coming weeks and months to try to see how we can enlarge cooperation with Tanzania. Quite familiar with the region because I've been dealing with the region for a number of years.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Uwekezaji Charles Mwijage amesema ujio wa mfanyabiashara huyo umedhihirisha kuwa Tanzania imedhamiria kujikita katika uwekezaji mkubwa.
Kama alivyosema kiongozi wa Total, yeye mwenyewe ameridhika kwamba mazingira ya kufanya shughuli Tanzania yameimarika. Amezungumza wazi kwamba jambo lililomfurahisha ni kuwa na uwazi na kutokuwa cha nipe nini nikusaidie nini. Rushwa ameridhika kwamba imepungua. Lakini Total pamoja na bomba la mafuta, Total imeichukua kampuni ya Gapco na Gapoil. Kampuni ya Gapco Gapoil zimeungana na Total na kutengeneza mtandao mkubwa wa kampuni ya mafuta yenye uhakika ambayo itakuwa karibu kila sehemu ya nchi. Kwa hiyo kuwa na kampuni ambayo ni imara yenye uwezo mkubwa iliyosambaa katika nchi nzima ni jambo la kujivunia. Lakini kuhusu bomba, Total wamejibu swali lile la tutafaidi nini kwenye bomba la mafuta la Hoima mpaka Tanga. Tutafaidi nini? Faida kubwa kuliko zote ni kule kukwamua rasilimali zetu za mafuta tulionayo nchini ambayo wataalamu wengine wanaweza kuwa wameziacha kwa sababu labda hazitoshi.
Kwa upande wake, Waziri wa Nishati Medard Kalemani amesema katika mazungumzo baina ya Rais Magufuli na kiongozi huyo wa Total wamekubaliana maeneo mapya ya ushirikiano likiwamo eneo la kufanya utafiti wa mafuta nchini.
Leo wamekuja kuzungumza na Mheshimiwa Rais kuhusu kwanza kabisa la kwanza ni kuharakisha ujenzi wa bomba ili uende haraka kwa muda ambao tumekusudia kwa nchi zote mbili pamoja na wadau, lakini la pili wanataka kufanya utafiti wa mafuta. Sasa wamekubaliana na Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunachofanya ni kwamba tutawaelekeza maeneo ya kufanya utafiti kwa maeneo ya mafuta. Wako tayari kuanza utafiti katika maeneo ya Eyasi Wembere, lakini maeneo mengine Lake Tanganyika pamoja na Ziwa Rukwa. Na kwa vile wameisha tayari wa kuanza kufanya utafiti, tutajipanga wao, timu yao na timu yetu kuanzia tarehe 12 mwezi huu ili kuanza hatua za awali za kuanza kushughulika na utafiti wa mafuta hapa nchini. Hii ni kuongeza juhudi za wenzetu Uganda ambao wameshagundua ili bomba la mafuta ambalo linajengwa sasa kutoka Hoima baadaye liweze kuunganishwa na ugunduzi wa mafuta yatakayopatikana Tanzania, nao yaweze kusafirishwa kwenye nchi nyingine pamoja na matumizi hapa nchini.
Pamoja na miradi mingine, kampuni ya Total ndio inayojenga bomba la kusafirishia mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi katika bandari ya Tanga.